Nyumba zao na kuwaacha bila makazi katika eneo la Enkare katika kaunti ya Kajiado. Moto huo unaodaiwa kuanza mwendo wa saa 3 usiku wa kuamkia leo unasemekana kusababishwa na mshumaa kabla ya kusambaa kwa haraka katika nyumba jirani. Baadhi ya waathiriwa wamewalaumu ama wameilaumu idara ya kuzima moto ya kaunti ya Kajiado kwa kuchelewa kufika katika eneo la mkasa.
Nilikuwa kwa nyumba, nilikuwa nalala mtoto wangu. Mtoto wangu anaona moto hapa juu, ananifuruta, ananiambia, "Mama, tutoke." Mimi nikaona hakuna kitu, nikaangalia nikaona moshi, akaniambia, "Mama, tutoke." Tukatoka na manguo zenye tulikuwa tumevaa. Tulikuwa na tumevaa manguo tu, hatukuwa na kitu kingine. Vitu zote zimeharibika zote, hatuna hata chochote. Na mimi ni mwanabiashara. Mimi naomba tu usaidizi, mtusaidie tupate mahali pa kulala na tumtumbaie hata chakula, hatuna hata chakula tangu jana, hata tujakula. Hatuna chochote.
After 30 minutes kizima moto ndio ilikuja ikatusaidia kuzima moto na moto ikapungua. So hakuna hao watu walikuwa hapa, hakuna mtu ako na mahali ya kulala. Tunahitaji usaidizi kutoka kwa serikali, tunahitaji chakula. Kuna wengine wao hawajakula.
Takriban wiki 2 baada